Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. How are you doing? Hope you are fine. Welcome to this channel, my people. Continue subscribing, liking, commenting na utabarikiwa sana. So guys, mimi ndio nimeamuka tu. Nimeamuka tu sasa hivi. Saa hii ni saa 4 ndio natoka kuamuka. Sasa nimejiambia siwezi enda ingie jikoni kabla niwaambie kitu, maana nililala nayo kwa kichwa ikiniuma. Nilikuwa nawaza na wazua how? Hmm? How? Yaani unajua nini? Kuna different ya mwanamke wa kijijini na mwanamke wa Nairobi. Hey! Imagine wanawake wa Nairobi. Imagine their husbands are trying to be faithful. They are trying their best to be faithful. Yaani nimekuwa nikiangalia leo tetezi zote za wanawake wa Nairobi zimefanywa na Flavor Comrades, Flavors Comrades. My friend, wanawake wa Nairobi wana cheat. Ai. Wanawake wa Nairobi wako na nyota ya ndoa, lakini wote wana cheat. Hey, mwanamke amepewa gari, mwanamke amepewa pesa, mwanamke amefunguliwa business, mwingine amenunuliwa kazi. In fact, unapata mtu amenunuliwa kazi kwa bank. Mwanamke analetewa hadi chocolate kwa nyumba. Mwanamke akisema nataka kwenda mahali fulani anapelekwa. Jamani, at long last unapata ana cheat. Ai, my friend. Hey, these people are mad oh. Wanawake, we are becoming mad oh. Hata mi nataka sana nianze, nataka nitembelee ile side ya Nairobi. At least nipate kwa mtu wa Nairobi, labda mwanaume wa Nairobi atakuwa faithful. Maana mimi siwezi kaa na mtu mwenye hayuko faithful. Hiyo nani nilisema? It's better I stay alone kuliko kwenda kukaa na mwanaume mwenye anahanya aniletee ukimwi, aniletee STIs. Mimi Piriton inanishinda kumeza. Piriton peke yake inanishinda kumeza. Je, akiniletea ukimwi nitameza hizi zile madawa kubwa kubwa? Hiyo siwezi. So nikasema afadhali nitembee kubwa kubwa, nikanyage tu kubwa kubwa nikienda bila kugombana. Mimi nijiendee tu. Wanawake wa Nairobi jameni, na unapata most wanachiti tu na marafiki wa bwana zao, marafiki wenye bwana zao walifanyiwa introduction. Ati unachukua mwanamke unasema huyu ni Boni rafiki yangu, wacha ni muintroduce kwa Boni juu ni rafiki yangu, tulisoma na yeye, tulioishi na yeye, alafu jamaa anachukua jukumu ya kumuintroduce, kumbe anamuintroduce kwa mtu mwenye atamgongea. Imagine sisi wanawake wa reserve, hmm? Sisi wanawake wa kijijini kule, mama akina wanyama wakupate, akina wanyama wamekupata hata umesalamia mwanaume kwa mkono, akina Zimerenje wakupata hata unasmailia tu mwanaume, eh? Hey, hautalala kwa hiyo nyumba, my friend, utapigwa. Kwa nini ulikuwa unamsalamia, eh? Mlianza kusalamiana lini? Na jamaa nakuuliza hajai kula hata chakula kwa nyumba haleti. Ni wewe unang'ang'ana na watoto, unaenda kufanyia watu vibarua za kulima, kupalilia miwa, mjamaa anakuja na masira, eh? Mjamaa atakaa kwa nyumba, uende upalilie miwa ukuje umlishe. Atakaa umlishe. Wewe usipoenda umlisha ama mletee food, anaingia kwa mother in law anakula huko. Sasa ni wewe jukumu lako mwanamke kufanya kazi, wewe make sure umekula, mtoto wako amekula. Hmm? Akina Wanyonyi wanaishi tao, unasikianga niko tao, niko tao, oh, ati nafanya makanika, oh, sijui nifanye nini. Lakini unapata kweli huyu mtu mwanaume anafanya kazi tao. In fact hata mwingine anaendesha gari, lakini hata kukuja nyumbani ni shida. But we still stay and survive. Eh? Tunaenda kutafuta Sisi wenyewe wanawake wa reserve tunaenda kutafuta asubuhi mapema, tumeamuka mafungulia ng'ombe, tumeamuka tunatafuta penye kibarua kupalilia miwa iko, tunaingia kwa shamba tunaanza kupalilia na mtoto. Lakini wanawake wa Nairobi, imagine wanaletewa hadi maid kwa nyumba, still wanacheat. Ai jamani, reserve huwezi cheat, ni rare. Ukipata mwanamke reserve anacheat, bwana amefika mwisho, amefika mwisho. Wanawake wa reserve sisi we have to cheat because maisha yenye iko kule ni ngumu, marungu kila siku, mtu umeishi kuchapwa na si hatunapewa na si tumefanya kitu mbaya, umeuliza tu food hatuna. It's better huyu mwanaume aenda kunywe pombe kuliko hata kupea hiyo food. Alafu nyinyi mnachezea tu na mpaka hadi nashangaa, kwani sisi ndio hatunanga nyota ya ndoa ama shida iko wapi? Hey, you are cheating. My friend, you are given everything. You are given everything. Hata ukisema next week vacation yangu nataka kwenda America, unapelekwa. Then unafika tena una cheat tu sure. Una cheat. My fellow women, mna cheat wa Nairobi. Imagine mwingine ati amemwacha kwa sababu hana fridge. Ati unaacha mwanaume juu hana fridge. But mwanaume anakupa kila kitu. Only fridge ndio hana. So unamwacha unaenda kwa mwanaume mwingine mwenye ako na fridge. You ladies, are you serious? Ladies, are you serious? Are you okay? Are you okay here? Hmm? Upstairs nafanya ama mmekalia na masamadi? Hey! Huko Nairobi, wacha siku yenye natoka tu huko. Ama nikikalia pale airport nitapatako mwanamume faithful wa maji. Eh? Ama niende Kileleshwa. Nikitoka huko nipitie wapi? Niambie, nipitie Kileleshwa, niende nikaeka hapo kwa hoteli, sijui sijaijua hata Nairobi huko. Yaani nipatie kutu mwanaume wa Nairobi nijue Nairobi pia. Eh, mi eh. Wanawake wanafanyia wanaume wa Nairobi vibaya. Si vizuri, si vizuri. Hao wanawake wangepataka wale wakina Wanyonyi wetu, wale wakina Wakutoi. Waone vile maisha inakuwaga. Mimi naonanga watu wengine wanachezea maisha najidharau sana. Naonanga wanawake wengine wanachezea maisha nasikianga vibaya. Hadi yani una watch kitu mpaka unalia. Yaani unasaidia mwanaume kulia. Wewe mtu unawacha kwa sababu hauna fridge. Wanaume fanyeni kazi. Make sure uko na fridge. Make sure uko na fridge. Sisi tunatafuta lunch box. Na tuachwi na unatafuta lunch box na pesa hata kununua lunch box hakuna. Lakini mwingine anahama ama anatoka kwa mwanaume juu hana fridge. Jameni, jameni. Sisi hata ukifikiria kununua lunch box, eh? Unakumbuka mtoto hana uji. Hey, jamani, wanawake style hapo, style hapo. Ukikutana na mwenye anakufanyia kila kitu, mama, tulia. Wacha tamaa, tulia pale. Wacha sisi wanawake wa reserve to cheat. Wewe una cheat nini na unaletewa hadi chocolate kwa nyumba? Ai, nonsense.